Tajiri, Mpe mke wako aende mbele yako, yaani mama aende hivi. Kwa hiyo yani, kila ukitoka safarini, kamata pochi niliyokuja nayo. Kila ukitaka kwenda wapi, mwambie mama, sasa nakwenda. Kama inawezekana, sugua goti, mke wako akubandike mikono, akuombee maombi ya kutosha, amwage machozi chini ya safari unayoenda. Nakwambia ukienda lazima utakuja na kitu cha maana. Haleluya. Umemsikiliza jirani yako? Yale machozi ya yule mwanamke, Yeremia akasema tuwapate wanawake wapi wanaojua kufanyaje? Yule mke wako akisugua goti akakubandika mikono sawasawa, akalia mbele za Bwana. Japo nijafika safarini, pesa zimekuja tu, kwa sababu yule mwanamke amebariki hiyo safari. Wakati ukiwa kwenye gari, yuko chumbani, anasema rapa shaka dara makoya, pepo sogea mbele ya huyo mwanaume kwa jina la Yesu. Wako wapi watakatifu wanaonielewa hapa? Shida ya wanaume akishapata 200,000 wala hamjui tena mke wake, eh? Anaweza akaenda akanunua vizawadi, akaleta vizawadi akawapa tu wake wengine, akamwacha wa kwake. Ukashindwa kuelewa baraka zote zinatoka kwa yule mwanamke, pamoja na kwamba amekaa kienyeji. Na sikiliza, mwanamke yeyote unayemwona ameng'aa, ujue siri iko kwenye pochi ya mume wake. Jana nimeenda na mke wangu mahali kidogo, ninyang'anywa mke wangu jana, wala sio uongo. Hii nimeenda na mama kwenye harusi mkono, tumeenda tu wawili jana, tukasu